Nipo na CHIKUMBALAGA, inakuwaje?
Poa poa, niko poa tu kama kawa.
Uko poa? Kama kawa. Mzee umesafiri mpaka Dar, au sio?
Lako ile ajili WASAFI TV. Yeah.
Unajisikiaje kuwa Dar kwanza leo?
Najisikia niko furaha sana. Yeah.
Ni mara ngapi unakuja?
Ni mara moja tu.
Ni mara ya kwanza.
Yeah.
Okay, umefika Dar, mazingira unayaonaje?
Naona mavizuri sana. Yeah.
Nataka nijue nini kimekuleta sasa hapa Dar? Nini kimekuleta wewe?
Hapa kwa ajili ya WASAFI.
WASAFI. Na naona ulipanda pale kwenye jukwaa ukasema umemfuata Zuchu.
Yeah.
Lengo hasa la kumfuata Zuchu huku ni nini?
Yeye ni mchumbangu. Yeah, alivyokuja Magufuli pale ndo alikuwa
Kwa hiyo umekuja kumchukua, umekuja kutoa posa au umekuja tu kumuona na kuondoka?
kumchukua.
Kumchukua.
Yeah.
Na ndoa kabisa.
Na ndoa.
Au sio?
Yeah.
Utaweza lakini mzee baba.
Mimi mwanaume.
Utaweza kumchukua?
Namchukua vizuri.
Au sio? Maana anasema lazima uwe kidogo na uwezo uweze kumhudumia, avae, apendeze.
Mimi na uwezo. Mimi naweza.
Hela unazo?
Hela zipo kila. Hela zinasoma.
Au sio?
Hela.
Una shilingi ngapi hapo? Au sio? Mzee una 10,000 tu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo utampa Zuchu 10,000.
Yeah.
Unafikiri inatosha hiyo?
Kweli inatosha, inatosha.
Au sio?
Yeah.
Sawa, nataka nijue kitu kimoja sasa. Baada ya kuja leo utashuhudia show hapo, unaondoka lini kwenda mkoani?
Tunaondoka kesho kutwa.
Kutwa, eh? Na itakuwa ni mara kwa mara unakuja au ni leo tu?
Ni leo tu.
Au sio? Umekuja, umeona wasanii, umeona, umezungumza nao, unajisikiaje?
Nasikia fresh sana.
Au sio?
Yeah.
Unatamani kumuona nani akiwa ana perform jukwani pale?
Zuchu peke yake.
Kuja na wasanii wote.
Yeah.
Au sio? Na ukipata nafasi ya kumuona Zuchu na kuongea naye, utamwambia nini?
Namwambia Zuchu mimi nakupenda kwa moyo wangu wote. Alafu nakutana tukutane Tunduma.
So nakupa nafasi labda uongee na Zuchu sasa hivi, utamwambia nini? Hebu zungumza naye anakusikiliza.
Namwambia Zuchu mimi nakupenda, silali kwa ajili yako. Alafu mimi nataka tuondoke mimi na wewe kwenda Tunduma.
Au sio?
Yeah.
Lakini nimesikia una mke na watoto.
Amda bado. Bado sana.
Si umesikia sasa una watoto wewe?
Mama toto yuko Tunduma huko.
Kwa hiyo unamwacha kwa sababu ya Zuchu?
Yeah. Yeah.
Mzee utakuwa una feli sasa hapo.
Amda niko vizuri, safi.
Sasa una mke afu na watoto na unamwacha kwa sababu ya Zuchu ndugu yangu.
Namchukua.
Au sio?
Bi mdogo bi mkubwa.
Una watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Wote ni wa kike au umechanganya?
Mmoja wa kike, mmoja wa kiume.
Wana miaka mingapi?
Ameweka 31.
Wa kwanza ana umri gani?
11.
Miaka?
Mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Na mtoto wa pili?
Miwili.
Au sio? Majina yao?
Kinesa na Esther. Angel na Esther.
Angel na Esther.
Yeah.
Okay. Wanasoma wote, si ndio?
Wanasoma
Okay, madarasa yao ni yapi?
shule ya mwaka pale, shule ya Tunduma.
Okay, mmoja kwa darasa la ngapi, mwingine darasa la ngapi?
Chekechea lingine la pili.
Wa kwanza kwa darasa la ngapi?
La kwanza darasa la moja.
Hongera sana mzee, lakini usimwache mkeo kwa sababu ya Zuchu. Au sio?
Simwachi.
Nakupa nafasi ya kuzungumza na Watanzania kwa sababu of course umekuwa na mashabiki wengi sana, watu wanakupenda. Unajisikiaje kuona Watanzania wamekuelewa na wanakupenda?
Na mimi nawapenda pia. Yeah.
Unawaambia nini Watanzania?
Ajipange upya. Tuko kazini.
Uko kazini.
Yeah.
Wale ambao wanakupenda na kukupa support, unawaambia nini?
Wala na support. Wao wanakaa makini na kazi.
Na kazi.
Yeah.
Kwa ambaye hajui unafanya shughuli gani hasa? Wewe kazi yako ni nini? Ya kwa ambaye hakujui.
Kazi ya UDJ tu.
Kwa hiyo ndio shughuli yako kubwa.
Yeah. UDJ kama una sherehe, kama una harusi, unapiga simu nambari 075 79. Yeah.
Hebu rudia namba.
075 79 71.
Okay. Na kama mtu ana shughuli yake ni kiasi gani cha pesa anaweza akalipa ili akupate?
Yeah. 5.5 milioni.
Okay, kwa shughuli moja au sio?
Yeah.
Bwana safi sana.
MC wa kumbini na ukumbini na MC na wa nyumbani.
Au sio? Namalizia kuanzia juu mpaka chini ni shilingi ngapi mzee umetumia hapo?
Hapa 5,600,000.
Au sio?
Yeah.
Safi sana, umependeza.
Sawa.
Karibu sana Dar, au sio?
Sawa sawa.